Issues zake, sijui content creator, sijui nani, wote unaweza kufanya vitu vyako na data. Kwa hiyo Data na Data ni kampeni ambayo tumeizindua ili wateja wetu kupata zaidi pale ambapo ununua data. Unapiga nyota 149 nyota 99 alama reli. Ukinunua bando la wiki au mwezi, tunakuongeza zaidi. Unaweza kuchat Instagram, Facebook, WhatsApp bure popote pale. Yaani wewe nunua data, fanya mambo mengine huku sasa yeye kitonga tu. Na ndio maana sasa tunapoangalia vitu vingi tunafanya Instagram.
Ni kweli.
Vitu vingi tunafanya WhatsApp. Leo hii ukitaka kujua kifanyika nini jana ndani ya serikali unakijua WhatsApp yako.
Ndio.
Unaangalia mbona siwaelewi, hebu ngoja niende kwenye page ya East Africa, hebu ngoja niende page ya huyu, si ndio? Data inakuwezesha. So data imekuja ili kuongezea Watanzania urahisi wa kufanya mambo. Na ndio maana tunafanya data na data, kwamba data inakuja na data. Data inakuja na issues. Yeah.
Katika swala zima la data, mara nyingi watu tunachizika kwelikweli, tuna data kwelikweli. Pale unapojiunga data alafu data haijafika kwenye muda wake ambao unaotakikana. Kuna mitandao mingine ukijiunga data leo labda ya wiki, kesho mbona mbali,
Kesho imeisha. Yeah.
Kesho
umejiunga asubuhi saa 11 jioni unajikuta unaambiwa bando lako limebaki 2%.
umejiunga hapo asubuhi.
Kwa upande wa Airtel watu
Umeshatumia siku?
Airtel kwanza ni uhakika, ni uhakika na ukweli ambao tunaofanya.
tunajivunia nini?
Mtu anapata thamani ya kile ambacho yeye anataka ambacho amekitoa. Na ndio maana tunakuongezea zaidi, tunakuongezea zaidi kwa sababu upate thamani ya kile ambacho wewe unakitaka. Ndicho ambacho tunakifanya. Kwa wingi tumehakikisha kwamba tunafanya Mtanzania wa kawaida haweze kutumia data yake ile ile ambayo amefanya nini? Ameinunua kufanya mambo yake mengi.
Ndio.
Yeah.
Na mtaki wa mtio babaifu jina ngai.
Hamna ubabaifu.
Kuna baadhi ya mitandao mingine huko shido inapokuja ni mtu umejiunga vizuri lakini bado kasi inakuwa ndogo. Tuzungumzie kasi ya radi ya Airtel pale ambapo una data lako kwanza washakudatisha bado maana bado unakuta mtu umenunua bado afu unafanya hivi una scroll tu research.
Kasi ya radi, kasi ya radi umesikia, umeitaja kasi ya radi mwenyewe unaifahamu. Sisi tunasema kasi ya radi kwa sababu kwanza Airtel uhakika uliopo ambao ni hiyo nakwambia kama msemaji wa kampuni kwamba hamna mtandao ambao una 4G iliyoenea Tanzania
Balaa lake.
True.
kama Airtel.
True.
Sisi tuna mtandao wa 4G minara yetu yote Tanzania.
True.
Hakuna kampuni yote ambayo inaweza kufikisha 4G kwenye minara yao yote.
True. True.
Sisi tumefikisha 4G minara yetu yote. Kwa hiyo mtu yeyote aliyepo pembezoni, yule ambaye analima mpunga, anataka kujua bei sokoni ikoje, anaweza kupata soko akiwa kule kule shambani. Ana uwezo wa kupigia picha mpunga wake wakati unakaribia kukomaa, wanasema kuiva ni wakulima. Ukawaambia bwana mzigo huu hapa eka 200 hizi. Ukauza. Yule ambaye ni mchuuzi wa samaki Mwanza ndani ana uwezo wa kupiga daa na kujua. Kwa hiyo swala zima la uhakika wa mtandao ndio ambao unatufanya sisi kuweza kutengeneza bidhaa tofauti tofauti kama data na data. Data na data ni bidhaa ndani ya mfuniko mkubwa wa uwekezaji wa Airtel ambao tumefanya asilimia almost 95 ya minara yetu ni 4G. Lakini pia kuna 5G. Tumekuja juzi kati hapo umeona kuna smart box
Ndio, balaa
Yeah, kasi ya radi.
ambayo yani ile ni balaa.
lake. Oh, ushindwe wewe.
Yani hiyo ni kuunganisha kila familia. Lakini pia bado tunafanya mambo mengi makubwa ya kuifikishia jamii huduma ya mawasiliano. Kwa mfano sasa hivi tumeanza kuweka, tuna connect homes. Yani kila nyumba tunataka iunganishwe.
Ndio.
Yani swala la internet tena lisiwe issue.
Yeah, iliyo kawaida.
Yani kila mtu sasa hivi anajua nguvu ya data. Ukiangalia tumeanza kuconnect shule zote kuna kupitia mradi wetu wa Airtel Smart Wasome. Tuna mradi mkubwa ambao tumeuzindua Airtel Smart Wasome ambao tunaunganisha shule zote Tanzania na mtandao wa Airtel. Tayari tumeshaanza Zanzibar almost kama shule 50 juzi kati tumeshaziwekea mtandao.
Wow, wow.
Sasa hivi wataanza kutumia kusoma maktaba ya TAI Tanzania, ile taasisi ya elimu, maktaba ya taasisi ya elimu ambayo ina vitabu ambavyo viko approved. Watoto wataendelea kusoma ndani ya mtandao. Na kuhusu usalama ni kwamba wamekuwa zero rated kusoma zile platform mbili tu, zingine huwezi kwenda. Kwa hiyo ni usalama wa watoto wetu.
Ndio.
Tunataka kuequip watoto wetu. Wanapokuja sasa kufikia kwenye level zetu huku, wawe tayari, sio wageni wa mtandao tena.
Ndio.
Ndio.
Maana sasa hivi dunia ni mtandawazi, ni kijiji. Kila sehemu watu wanatumia data. Hatuwezi kuiepuka tena.
Yes.
Yeah.
Vipi kuhusiana na unawashauri vipi wale watu ambao wanaona kwamba okay, nanunua mimi data lakini na baby hapa pembeni naye anahitaji data.
Unaona eh?
Yeah, unaweza, sisi kwetu unaweza kumnunulia mwenzio. Lakini kwenye data na data ilivyo sasa benefit yake.
Ehe, ndio hicho sasa. Ehe.
Kwa mfano mimi nikimnunulia huyu, si nimenunulia kwa simu yake, kwamba nimenunua kwangu, nimenunulia huyu, nimeandika namba yake, anayepata ni huyu.
Ndio. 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 Ndio.
Na sio mbaya kwa sababu huyu kwa anataka kumnunulia huyu.
Aha.
Na kama huyo mtu ni mtandao mwingine inawezekana pia.
Aha.
No.
Data ni Airtel.
Data na data ni Airtel to Airtel.
Sasa ndo nataka niwarudie ndugu zangu.
Ndio inabidi uhamie Airtel.
Hamieni Airtel.
Hamia hashtag hamia
Ha!
Yeah.
Airtel.
Hamia Airtel.
Na maana kwamba tulikuwa tunaongelea hapa kwamba unamnunulia mpenzi wako bando, maana kwamba ukimnunulia kupitia Airtel anapata, ana data na data.
Shift.
Yes, sure.
Kwa hiyo ina double. Kwa hiyo inakupunguzia manne inakupunguzia matumizi kwa sababu yule amewekewa bando zaidi
Ngoja nikamnunulie
Ndio.
umeelewa, la wiki na la wiki au la mwezi.
mama mkwe. Aye, kule kijijini kule. Airtel tu ndo inashika unajua.
Kwa hiyo ana peruse kwenye mitandao mbalimbali. Kwenye kasi ya radi, najua tunaongea hapa data na data, lakini turudi kwenye kasi ya radi. Kwa sababu sisi hapa we're very fascinated with speed ya mitandao.
Yeah.
Sisi tunatumia mitandao, tunafanya kazi zetu kwenye mitandao, kipindi chetu kinaruka kwenye mitandao, tuna sana tuko kwenye mitandao.
Sure. Yeah.
Okay, kasi ya radi, spidi yake kwa mikoa mbalimbali ikoje? Umesema Airtel inaongoza kwa minara ambayo ina 4G kushinda mtandao mwingine wowote.
Yeah. Yeah, unajua spidi ikiwa ni 4G ni 4G. Hakuna kwamba mkoa huu utapata spidi 40, huu spidi test 10, hapana. Spidi yetu ni ile ile.
Ni kweli.
Spidi mwendo mdundo ni pale pale. Ndio maana nasema kasi juu ya kasi.
So mimi nikiingia kwenye SGR ile
Haijalishi huku bara wala huku Zanzibar.
Juzi nitakwambia kama naruhusiwa, mimi juzi kati hapa nilisafiri kwenda Arusha usiku.
Jackson, nikiingia kwenye SGR ile ndio.
Then nilikuwa sijui kama, nikasema bana sasa kuna mabasi ya usiku, nikasema ngoja nile mabasi ya usiku nile burudani.
Ndio.
Nikapanda basi moja hivi. Nikakuta ndani ya basi lao wameweka ile smart box la Airtel.
No.
Wanasema wifi bure. Nikasema ya, nikamwita kwa dada anahudumia, bwana hebu niambie wifi mnatumia nini?
We.
Ya Airtel. Nikaenda nikakuta pale dude liko la Airtel.
Kama nakuona hilo bichu.
Oh, nikasema yes.
Kwa sababu ile
Sasa jiulize basi ninavyokimbia usiku, alafu watu wanapiga mzigo mle ndani kama kawaida wanachat.
Kazi zinaendelea.
Sio zao.
Mpaka asubuhi watu wanachat.
Unajua tunachokisema ni kweli.
We
Mimi nilikuwa Karagwe ukweni, tuko kule changamoto mtandao. Sasa yani nikiwa nje mpaka nitoke, yani nikiwa ndani mpaka nitoke nje, kuna maeneo niende.
akapande kwenye mti.
Yes, lakini kwa kweli, lakini
Tena ngoja kwa kukomesha kwa sababu hichi kipindi chetu.
Ukomesho jamani.
Kukomesha, kwa kukomesha.
Datishe.
Hilo basi ni Kilimanjaro. Wote tuwataje kwa sababu si wateja wangu mimi.
Ndio.
Mle ndani nimekuta mimi speed napiga dude mpaka asubuhi tunafika.
Sasa kwa hiyo mimi wakati niko kule bwana nikapewa Airtel.
Kwa mimi mwenyewe nikapigwa mshangao, nikapigwa na kitu kizito na huduma yangu.
Ukapigwa na, kwa kweli ukapigwa na kitu kizito.
Wewe mwenyewe unashangaa mpaka Arusha hiyo.
Nikasema da, kwa hiyo mpaka Arusha mnaenda? Hawajui kama mimi nawauliza vile kwamba, lakini nikapata insights ambazo zinisaidia kwamba okay, kumbe huu mzigo watu wanaukubali.
Haya ndo mabasi ya kupanda sasa.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo smart box ipo, data juu ya data, data na data, ukiinunua speed sio kwamba eti Dar es Salaam utapimiwa, ukifika Manzese utapimiwa. Speed ipo ile ile.
Lakini vipi kwa upande wa ndugu zetu Zanzibar? Hii ni kwa wote, data ni data, data na data.
Data ni data ni Tanzania nzima. Data na data, data na data ni Tanzania nzima.
Haijalishi bara wala visiwani.
Wewe nunua tu sim card yako Airtel, kama huna jiunge, nunua kifurushi cha wiki au mwezi.
Kokote ulipo.
Na unaweza kununua kwa kupiga nyota 149 nyota 99 mareli ukachagua namba 5, au ukanunua kwa Airtel app. So unajua Airtel app haina mambo mengi.
Sasa kule ndo kule.